Rais William Ruto nchini Kenya ametangaza siku tatu za maombolezo ya kitaifa kufuatia moto wa bweni uliotokea katika shule ya Hillside Endarasha Academy, kaunti ya Nyeri, ambao umesababisha vifo vya wanafunzi 17. Ruto katika tangazo rasmi la rais Ijumaa jioni alieleza kuwa siku hizo tatu zitaanza alfajiri ya Jumatatu Septemba 9 hadi jioni ya Jumatano Septemba 11 mwaka 2024. Ameelekeza kuwa katika kipindi hiki bendera ya Kenya na ile ya Jumuiya ya Afrika Mashariki zitapepea nusu mlingoti kote nchini humo. Kwa huzuni kubwa na heshima kwa kumbukumbu ya maisha haya yasiyo na hatia yaliyopotea na wale waliojeruhiwa katika janga hili, mimi William Samoei Ruto, chini ya mamlaka niliyopewa kama rais wa Jamhuri ya Kenya na amiri jeshi mkuu wa vikosi vya ulinzi vya Kenya, ninatoa agizo kwamba kama ushuhuda wa kuheshimu alama ya milele iliyowekwa katika fahamu ya taifa na roho za watu hao 17 waliotutoka, Kenya itazingatia kipindi cha maombolezo ya kitaifa cha siku tatu, limesomeka tangazo hilo la rais. Katika kipindi hiki cha maombolezo ya kitaifa, bendera ya Jamhuri ya Kenya na ile ya Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC zitapeperushwa nusu mlingoti katika Ikulu, balozi zote za Kenya nje ya nchi, majengo ya umma, viwanja vya umma, vituo vyote vya kijeshi, meli zote za kijeshi za Jamhuri ya Kenya na katika maeneo yote ya Jamhuri ya Kenya kuanzia alfajiri ya Jumatatu 9 Septemba mwaka 2024 hadi jioni ya Jumatano tarehe 11 Septemba mwaka 2024. Rais alielezea majonzi ya kitaifa akitoa pole zake za dhati kwa familia zilizopoteza watoto wao katika moto huo. Alikubali uchungu mkubwa wa kupoteza watoto wadogo wenye umri kati ya miaka 9 na 13 waliokuwa darasa la 4 hadi la 8, akibainisha hisia za hasira ambazo tukio kama hilo huibua. Ruto alibainisha kuwa wavulana 14 walionusurika katika janga hilo kwa sasa wanapokea matibabu kwa majeraha yao na kuhakikishia familia zao kuwa rasilimali zote za matibabu za umma zinatumika ili kuhakikisha wanapona kikamilifu. Tukio hili linatuhimiza kuhakikisha uwajibikaji katika shule zote nchini na kuchukua kila hatua kuhakikisha usalama wa maisha ya watoto wetu wa shule. Hakuna mtoto anayepaswa kupoteza maisha yake mahali panapopaswa kuwa kimbilio salama kwa elimu, ukuaji na maendeleo ya kijamii, alisema. Na wahakikishia familia zote zilizoathirika kuwa rasilimali zote za matibabu ya umma zipo tayari kwa ajili ya kuhakikisha watoto wote waliojeruhiwa wanapata kiwango cha juu zaidi cha matibabu. Kama rais wenu, naahidi kuwa maswali magumu ambayo yameulizwa kama vile jinsi janga hili lilivyotokea na kwa nini mwitikio haukuwa wa haraka yatapatiwa majibu kikamilifu, kwa uwazi na bila woga wala upendeleo. Rais Ruto aliongeza, watu wote wanaohusika na taasisi husika watawajibishwa na tutafanya kila linalohitajika kuhakikisha kuwa kwa kadri iwezekanavyo hatutawahi tena kujikuta katika hali kama hii ya huzuni.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.